Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilivyoibiwa mume wangu na shoga yangu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 5. Nikatoa makaratasi, miongoni mwa makaratasi ni tiketi za basi mbili, ya Rachel na mume wangu. Ajabu sasa zote ziliandikwa ubini wa mume wangu. Kwa hiyo hata mkata tiketi wa daa alijua Rachel ni mke wa mume wangu. Wanaume jamani, yani hakuna kuogopa, hakuna hofu, yani hakuna kusema hivi ikitokea ajali tiketi zikionyesha majina itakuwaje. Hakuna hofu hiyo. Kitu kilichokuwa na jina la mume wangu peke yake ni risiti ya hoteli tu. Nikaingiza mkono kwenye begi la Rachel nikatoa kipande cha gazeti ambacho ndani yake kuna kitu kimehifadhiwa. Nilifungua na kutoa kitambaa cha mkononi, lakini kilionyesha kuwa kilikuwa kimetumika katika kufutia manii. Nilimwangalia Rachel, yeye bado alikuwa analia. Nikamwangalia mume wake, naye aliniangalia huku akitingisha kichwa. Jibu la haraka pale ni kwamba kile kitambaa kwa vyovyote Rachel alikuwa au alitaka kukitumia katika imani za ushirikina, kwa jinsi alivyokihifadhi kwenye kipande cha gazeti. Niliendelea kutoa vitu, nikatoa kitambaa kipya cha gauni. Halafu nikatoa kimfuko ambacho ndani yake mlikuwa na nguo za kiume tatu mpya za ndani. Kisha mume wa Rachel akakata ukimya akasema, "Shemeji, mimi nakupa pole sana wewe kwa hili zito ulilokutana nalo. Mimi kwa upande wangu shemeji sina uhusiano wowote na Rachel. Huu mwaka mmoja sasa. Hatulali wote wala hatushirikiani kwa lolote lile. Hapo alipo hajui na kula nini, navaa nini, naishi vipi, hata mimi pia hapa nilipo sijui yeye anakula nini, anavaa nini, anaishi vipi. Kilicholeta haya yote ni kutembea na mfanyakazi mwenzangu wa ofisini. Huyu sio mwanamke mwenye hadhi ya kuwa mke wa mtu kabisa. Mtu pekee nawasiliana naye ni Michael. Najua ndiyo anamwambia dada yake maendeleo yangu. Sasa kwa hili lililotokea hapa kwangu, Rachel anaondoka leo leo hii, anarudi kwao. Rachel aliangua kilio kama amepata taarifa za kifo cha mama yake mzazi. Alianguka chini akirusha miguu huku na kule. Hata mdogo wake Michael alitoka safari hii, huenda alijua dada yake anang'olewa macho. Alipokuta mimi nimekaa, shemeji yake amekaa, ila dada yake yupo chini akigalauka. Aligeuza na kurudi alikokuwa mwanzo. Wakati mume wa Rachel akiendelea na mazungumzo, mume wangu alinitumia message. Eti oh, haya mambo ulitakiwa uje uyaongelee nyumbani kwako, sio kwa mtu, kwa kuwa wewe ni mke wa mtu. Nilisonya kwanza kisha nikamjibu, huna haya wewe mwanaume. Ngoja wanaume wenzio wanaojitambua wayaweke sawa. Wewe ulishashindwa zamani. Niliamua kumpa maneno hayo ili kumuumiza tu, na aliumia kweli. Akajibu hivi, kwa hiyo mume wa Rachel ni bora kuliko mimi mumeo wa ndoa. Ni bora mara 10,000 kuliko wewe mchepukaji. Tena najiuliza kwa nini sikukutana naye mapema kabla yako. Najua angekuwa mume wangu kipenzi. Kwanza kwa jinsi anavyoongea huyu mkaka nimegundua nampenda sana kuliko wewe. Mume wangu hakujibu tena meseji yangu. Ila baada ya dakika 5 nilimwona huyo anaingia huku amejaa fulu. Mr. George, kama kuna lolote ungekuja nyumbani kwangu tuyaongee, lakini sio kuongelea huku. Alisema mume wangu, macho yamemtoka kwa wivu wa yale maneno yangu.
Mr. Boni, unajua na kustai sana. Kilichoelezwa hapa hata wewe unakijua halafu nakuja kwa ukali. Mimi ningekuwa wewe hata hapa nisingekuja kwa aibu. Au unataka niwe mjinga kama wewe? We! Neno hilo la au unataka niwe mjinga kama wewe lilimpandisha hasira mume wangu. Nikamwona kabisa anataka kumvaa mume wa Rachel. Lakini maneno yake yalimzuia asionekane amefanyiwa utabiri uliotimia. Boni, ungekuwa mpole. Haya mambo yanataka mwanaume mwenye hekima ndiyo yatatue, sio mkurupukurupu. Niliishia hapo, sikumwambia kama wewe. Najua nini kingetokea nyumbani kwa watu. Okay. Tusamehane Mr. George, alisema mume wangu huku akiangalia mkoba wake na matiketi tiketi yote yaliyokuwa mezani. Tusamehane au nikusamee? Wewe si ndio umenichukulia mke wangu? Mimi nimetembea na mkeo. Mume wa Rachel alimpiga swali mume wangu, ambalo hata mimi mwenye akili za darasani tu niliona likosea jinsi ya kujieleza. Okay. Nisamee sana Mr. George. Sijui nini kilitokea. Hata sasa najiuliza ni kwa nini nilifanya haya mambo ambayo kiungwana tu sikutakiwa kuyafanya. Wakati mwingine najiuliza ni mimi Boni kweli au mwingine. Kusema ukweli huwa inafika wakati nahisi Boni tuko wawili. Kuna Boni mimi niliyekaa hapa, halafu kuna Boni anayefanya matukio. Nisamee sana hata wewe mke wangu. Nisamee sana shemeji yangu Rachel, alisema mume wangu. Nilianza kuamini kuwa Rachel atakuwa amempata mume wangu kwa njia za kishirikina. Hususani nikikumbuka hata kile kitambaa chenye mbegu za kiume ndio naamini kabisa. Pia nilijua tabia hiyo anayo kitambo sana kwa sababu hata madai ya mumewe kwamba aliwahi kutembea na mfanyakazi mwenzake wakakata mawasiliano pia ni miongoni mwa mambo yanayoonyesha kwamba Rachel ana mambo fulani yasiyofaa katika jamii. Mume wa Rachel alikubali msamaha wa mume wangu. Akasema sio vizuri kwa maisha yetu. Hebu fikiria Mr. Bon. Hapo ulipo upate taarifa kwamba mimi na mkeo Frola ni wapenzi. Tena kwa kitambo na baadhi ya ushahidi unaonesha. Utajisikiaje? Alisema shemeji yangu huyo. Licha ya mume wangu kukiri kwamba atajisikia vibaya. Na ndiyo alivyo kweli. Lakini niligundua George alikubali kirahisi kwa sababu alishasema ndoa yao haipo hai mwaka mmoja sasa. Kama penzi lao lingekuwa linasoma pangechimbika. Basi nikaondoka na mume wangu kurudi nyumbani, yeye mwenyewe akiwa amekibeba kimkoba chake cha uongo na ukweli. Akijifanya alikwenda daa kikazi, kumbe alikwenda kimahaba, sisikii siambiwi. Niliamua kumsamehe kwa yote. Tulikubaliana tuanze upya kwa kila hatua. Na kweli namuona amebadilika sana sana. Simu zake kwangu kila mara, hata kikaa na wenzake ananipigia kunijulisha ili nikitaka niende au nijue tu alipo. Baada ya miezi mitatu kupita, nilipata taarifa kuwa Rachel aliondoka kwa mume wake akaenda kupanga chumba maeneo ya Mikanjuni hapa hapa jijini Tanga, ambako nasikia amepata Mario moja hivi anaishi naye. Haya yote ya kwenda kuishi Mikanjuni na kumpata kijana nimekuwa nikiambiwa na mdogo wake Michael, ambaye amekuwa akija ofisini kwangu kila anapopata changamoto fulani. Michael anaendelea na masomo ya chuo, na nimekuwa nikimsisitiza sana asome ili aje kufanya kazi za kuwaelimisha wanawake kushiriki katika kujitafutia maisha na kuheshimu ndoa zao. Mara ya mwisho kuonana na Michael aliniambia anatamani awe mwanasiasa ili apate teuzi ya kusimamia wizara moja nyeti. Nikamwambia na kuombea kwa Mungu iwe hivyo. Akasema amina.
Kifupi, kwa Rachel nimejifunza mambo mengi sana kwenye mawasiliano, kwani kuanzia siku hiyo sijawahi kutumia simu ya mume wangu kuzungumza na mtu anayenihusu mimi, hususani mwanamke. Mimi natoa wito kwa wanawake wenzangu kuacha matumizi ya simu za waume zetu kwa kuwasiliana na mashoga zetu, kwani kunachangia ukaribu na wapenzi wetu bila kujua, na matokeo yake ni usaliti. Namshukuru sana Mungu wangu kwamba alinipa ufahamu wa kujua kuna hali kwa mume wangu haipo sawa, na kisha kuanza kufuatilia. Lakini je, nisingefuatilia? Ina maana Rachel na mume wangu wangeendelea. Si ajabu mpaka wangezaa au wangezeeka pamoja. Lakini pia jambo moja nimejifunza kwamba katika kuwa na ushoga na Rachel sikuwahi kupata kitu cha maana zaidi ya umbea. Kuwa ndoa ya fulani iko hoi. Mtaani kuna mwanamke zoazoa. Na kuambiana mbinu za usaliti ambazo mimi sikuwahi kuzifanyia kazi hata siku moja. Lakini kumbe mwenzangu alizifanyia kazi kwangu. Mpaka leo hii mimi sina shoga. Nimejenga ukaribu na mume wangu kuliko mashoga. Na wahurumia sana wake za watu wanaoendekeza ushoga. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.